Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa wema anaoendelea kututendea katika maisha yetu. Amekuwa mwema kwetu na hasa kwa kanisa la Kashai. Ninamshukuru Mungu sana kwa walichokifanya. Tunalishukuru sana kanisa la Kashai kupitia darasa lao la shule ya Sabato, darasa la Efeso. Wamefanya kitu kikubwa ambacho kila kanisa katika mtaa wa Uwanja wa Ndege natamani kila watu, kila kanisa mahali pao waige. Hili darasa ni la darasa la shule ya Sabato la watu 6 hadi 8, lakini wamejitoa kwa hali na mali. Wametoa mali zao, wametoa fedha zao, wametoa muda wao, wamefanya sabato za wageni kadhaa kwa mwaka huu wa 2024, na kuanzia ni wiki moja hii sasa inaisha, walikuwa wamejitoa kufanya Efoti, na ninamshukuru Mungu sana. Tunahitimisha Efoti leo tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 katika kanisa hili la Kashai. Hii Efoti imedumu kwa muda wa wiki moja, imedhaminiwa na darasa la shule ya Sabato. Ninaomba makanisa mengine, hebu tuwe na wivu mtakatifu, tuige hiki walichokifanya. Wamegawa vitabu vya Sabato ya kweli vitabu 10, wametoa fedha kugharamia na kuendesha huu mkutano, wametoa fedha kwa ajili ya kununua chakula, maana mwisho tumehitimisha na Sabato ya wageni. Na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu katika effort hii kuna watu walikuwa wasikivu, wameuliza maswali, na tunamshukuru Mungu ameyajibu maswali kupitia maandiko yake matakatifu. Ninawaomba watu wote tuige mfano. Mtaa wa Uwanja wa Ndege utakuwa ikiwa tu tutajitoa kufanya kazi kwa mali zetu na kwa muda wetu na kwa nguvu zetu. Bwana awabariki darasa la Efeso. Bwana awabariki kanisa la Kashai. Bwana aubariki mtaa wa Uwanja wa Ndege.